Yeah, one more time tena again, mtazamaji wa Msisi Media TV, much love kwa ambao unatufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Don't forget kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Mimi naitwa Mjuja Ala Mokil Makiar Boy and today nimekutana na wanangu wenyewe comedy hatari sana kutoka North Zone, Zuli Comedy. Nyura Meku.
Ah, nimesahau bwana. Chicha kabisa mimi.
Amesahau hata kama anatumia hata mic. Nyura Meku.
Nimesahau namshika mic. Sasa safi kabisa meko.
Mbotsako.
Chicha kabisa.
Ehe, Zuli Comedy. Eh bwana, hawa ni moja kati ya comedy ambao wanafanya vizuri sana hapa Tanzania kupitia mitandao ya kijamii. Mimi nilikuwa nataka kwanza leo nijue, hivi nyie watu wawili nyie mlikutana vipi? Hebu nianze kwanza kwako mzee wangu.
Mimi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana, kwa sababu Mungu amekutanisha nyota ambazo zimevaana. Sisi tumekutana kwenye harakati. Ya kwenye harakati kama hizi hapa, sio unacheki mnyama huu hapa. Sisi ndo tunaunda hizi bodi yani.
Ah, mafundi garage yani.
Sio mafundi garage, sisi maengineer.
Ah.
Sisi maengineer wa magari.
Eh.
Ukisema fundi, fundi ni mtu anayerepair. Sisi haturepair, sisi tunaunda. Yeah.
Ah, kwa hiyo unaunda nini? Body
Yani ukitupa cruiser, alafu unatuambia unataka iweje. Na sio cruiser tu, gari yoyote.
Gari yoyote.
Tunaifanyia ukatili.
Ah, au sio?
Yeah.
Hivyo ni Mchaga wa wapi mama?
Mimi Mkibosho meko.
Kibosho.
Kibosho Kirima.
Kibosho
Kirima sehemu moja panaitwa Otaruni.
Otaruni.
Eh, ni mbaya.
Eh, mwanangu niambie tabia za wa Kibosho. Huyu jamaa anasema anatokea Kibosho.
Tabia za kibosho wanaume au?
Wote wanaume na wanawake.
Kwanza tuanze na wanaume. Wanaume kibosho kwanza ni wakorofi.
Eh.
Ni wajeuri.
Eh.
Akiwa na mchepuko mama amejua sijue imeisha hiyo. Yaani lazima awe naye.
Ehe.
Yaani akiamua na mpango wake wa kando, yaani ni lazima awe naye. Eh, hakuna namna.
Kwa wanaume hao.
Eh, hapo kwa wanaume.
Kwa hiyo mwamba ana mchepuko.
Sasa mchepuko ana mchepuko, mwanaume ambaye ana mchepuko.
Au wewe ndo huna.
Hebu kwa wanawake ikoje?
Wanawake ni wakorofi sana, ukae bwana unaweza kupigwa, wanapiga washi.
Eh.
Yaani wakorofi sana.
Mm. Sasa hebu niambie kati yako wewe na huyu nani wa kwanza kumfahamu mwenzie?
Sisi tulifahamiana.
Eh, mlifahamiana vipi?
Eh, tulifahamiana kazini. Mimi nilikuwa nafanya zangu kazi Moshi mjini, nikahamia zangu Chuga, nilipokuja Chuga Stani mwaka 2011, workshop nilienda kufanya kazi nikakutana na huyu mwamba. The first time namuona, hapo hapo tukawa washikaji.
Ah, first time unamuona, wewe first time unamuona mwenzio ukumuona kama jamaa fulani waki mshamba hivi.
Kwanza kabisa unajua shida ndio zinafanyaga mtu unajua shortcut. Huyu mwamba alikuwa hajui washroom ni wapi.
Alikuwa hajui.
Nimetumia washroom kwa sababu jamani washroom sio kitu cha kula jamani. Washroom ni msalani, maliwato. Alikuwa hapa hajui. Akaja akaniuliza mimi nikamuelekeza kwa wema kabisa mimi. Kuanzia hapo ndo tukawa masela mpaka leo. Yeah.
Ah. Na Meku wewe ni Mchaga wapi?
Mimi ni mix by yes.
Mix by yes, hebu niambie.
Eh, nimechanganya yani.
Umechanganyaje?
Nimechanganya Mchaga na Mpogoro.
Ah, Mpogoro.
Eh, mimi mamangu ndo Mchaga au Machame.
Amna?
Hapo hamna kuchanganya, wewe ni Mpogoro bwana. Unachanganya nini?
Mtu wa Morogoro.
Wewe ni wa Morogoro mpana milima Mluguru. Na utulie.
Mchaga Mchaga kutoka wapi?
Eh, Machame.
Machame.
Eh.
Ah, hebu niambie tabia za Machame Meku.
Wa kike wa kiume, narudi pale pale.
Tuanze na wanaume.
Wanaume kwanza wa Machame ni watafutaji sana. Yaani lengo lake mpaka litimie ndo aonge.
Ah?
Yaani haongi kama kwa mfano amesema nataka kununua gari. Haongi mpaka anunue IST yake.
Ah.
Alafu wanawake, Mungu Baba wa mbinguni.
Eh. Eh.
Ukipata mwanamke wa Kimachame, kama una hela atakustiri, kama hauna hela unakaa darini.
Eh. Yaani mwanamke wa Kimachame kwa hela ni wako mbele yani kama mkia wa ngiri.
Yaani mwanamke na pesa ni kama shati na mgongo.
Ah, hiyo ngoja nimweke sawa, hakuna. Asisema kwamba eti mwanamke kama Machame kwamba ukiona pesa, mwanamke yoyote yule kama hauna pesa, wewe ndani ni kama mbuzi.
Wa Machame Wamachame wamezidi
Eh?
Wewe ngoja, ni mwanamke gani kama una pesa atakusikiliza kwa maisha sasa hivi?
Wapo.
Ni pesa mzee.
Wadodoma mbona wanasikiliza, hawana shida, wengine zake choroko.
Hakuna. Mwanamke anahitaji pesa, anahitaji kutunzwa. Wewe unakuja kuniambia eti kwa sababu basi unaoa sio Machame, umeoa Mgogo. Anahitaji kwenda kusuka nywele yake milioni 20, nani ya 40,000 au 50,000.
Sasa inategemea na kichwa kichwa cha mgogo unajua kilivyo.
Ukamnyima. Wewe ndio umesema Mgogo na kuchobana, mimi sisemi.
Lakini vichwa vya wagogo vikoje?
Mimi sisema kibaya. Wewe ndio unasema kibaya.
Wewe ndio umesema kibaya.
Hapana.
Eh bwana, hebu tuongelee kuhusu industry ya comedy sasa. Sasa mliamua vipi kwanza kusema wa tuanze sisi kufanya comedy kutumia mitandao ya kijamii watu wakaweza kutufahamu, kwa sababu sisi ni watu wakituona ni kama tunachekesha. Hiyo idea ilianza vipi? Nani alianza kuona iko kitu wa kwanza?
Aliyoanza kuona kitu cha kwanza ni ndugu yangu hapa.
Hebu niambie wewe ilikuwaje? Sababu unajua una kitu alafu unawalaza nini?
Ndio maana naficha.
Asa
Bwana. Sasa tushuhudie jua la washi.
kipara si kawaida. Kipara ni kawaida.
Sawa.
Okay. Idea ya kufanya comedy ilikuwa hivi, unajua ukizungumzia Wachaga ni moja kabila ambalo lina trend sana inapofika Disemba. Kwa maana kwamba Wachaga wengi Disemba na utaratibu wa kurudi nyumbani kwao. Kwa hiyo sisi tulikuwa tukaorganize kwamba kupitia Wachaga tunaweza tukatengeneza kitu na kaenda viral. Kwa sababu hakuna msanii yote ambaye alishawahi kufikiria kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo the first time tu wakati tunafanya hii kitu nakumbuka Siku hiyo mwanangu, ilikuwa siku ya Jumapili. Tulikuwa tunaongea tu na mwanangu, nikamwambia lakini kwa nini tusitengeneze content ambayo inahusu nani Wachaga? Kwa sababu wanapokuja Moshi Disemba, Moshi inakuwa busy sana. Tunaweza tukatengeneza kitu alafu kikaenda viral. Basi katika kukaa kwetu, maana mara nyingi sisi na mshikaji huwa tunataniana. Tunapokuwa tumetoka lunch, kwa mfano kama tumetoka kazini hivi, tumekaa sehemu nini tunataniana. Kwa hiyo Uchagani kuna ule utaratibu kwamba wewe ukija kama hauna pesa huwezi kupata thamani, kwa sababu umetoka zaidi ya miaka 2 hujaonekana, alafu unarudi hauna kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima wazee wakae chini na wakuulize imekuwaje? Wewe umeondoka umekaa miaka 2 hujaja na kitu. Kuna mwenzako ametoka hapa amekuja na gari zuri sana, amewajengea wazazi wake, wamebadilisha maisha. Wewe mjini unazurura tu. Alafu pia Uchagani kuna ile tabia kwamba kama hauna pesa huwezi kuongea pointi ukasikilizwa. Hata kama ni hoja ya msingi. Uwezo unaomba tu kaa kimya.
Unaambiwaje wewe?
Yaani mimi inatokea hivi, si kwenye kikao hivi, umenyosha mkono mbele, shusha reki. Shusha reki. Kwa hiyo inabidi tu utulie meko. Usiuna kumi.
Mabidi ukae kwa kutulia.
Unatuliza komo, usikilize hoja zitakazotolewa hapo, wewe ni mtekelezaji tu.
Eh bwana, hebu tuendelee.
Kwa hiyo sasa katika kukaa na mwanangu sikio, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili, mimi nilikuwa nimeenda town. Nikamwambia mwanangu uko wapi? Akaniambia baba mimi nimelala. Nikamwambia basi mimi nakuja, natokea town, kuna idea moja ninayo hapo, ngoja tuje tuijenge, kwa sababu sisi mmoja anaweza kaja na idea tukaijenga, tukaichambua, tukaiboresha. Yes, ndio tunakuaga hivyo, tunatokaga na ushindani. Ndio maana mara nyingi unaona content zetu zinakuwa kali. Ye, mimi nikitoa hii, nikileta idea hii, mwanangu analeta, anakuja na idea hii kesho. Ndio maana unaona sisi mara nyingi huwa tuna posti sana video kwamba idea zetu
Mnakuwa pamoja muda mwingi sana.
Yes, tunakuwa pamoja muda mwingi. Kwa hiyo wakati nakumbuka, wakati nakuja nimkuta mwanangu amelala, alikuwa amechoka kinoma. Nikamwambia bwana mwanangu, kuna idea moja nimepata. Kuna ile tabia Mchaga anaweza akaja amekonda. Hii tuasumange.
Tuwasema.
Yani kama Mchaga anakuja amekonda mwaka huu, ajue kabisa kwamba hatakaa kwenye viti vyetu vya plastiki. Atakaa kwenye tofali. Na kama anajua amekonda ni bora akaja mwezi huu wa 9 kabla ya Disemba haijafika, ili ureperepe afya. Wageni wakija wakuone nawe ni mtu. Basi nakumbuka tulifanya ile content, ni moja ya content ambayo ile ina viral sana. Yes, na watu wengi sana walishare mastaa mbalimbali. Lakini sasa cha ajabu kitu ambacho kinachokuja wakati tunaposti zile video mara ya kwanza, kutokana na quality ya simu ambayo tulikuwa tunatumia, watu wengi walikuwa wanajua si ni wazee. Yaani hawakujua kama ni comedian. Walijua ni wazee wameamua kujirekodi huko kijijini wakaamua kupost.
Kupost.
Yes.
Kwa ndugu yangu wewe una hapo ulipo sasa hivi una familia?
Sio hapa nilipo. Mimi na familia kitambo kinoma. Maana mimi nimeoa, sio kuoa kuweka ndani, kufunga ndoa kabisa mwaka 2012. Kwa sababu mimi mtoto wangu wa kwanza nikisimama naye hivi utafikiria nimekaa na mshikaji wangu.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume jembe.
Jembe kabisa. Una uhakika sio anko?
Ah, sio anko.
We.
Wachaga tuna time, tunakulaga time, tuna dini za kimila zile. Tunajua kabisa huyu ni Mnyaturu amekuja kwenye ukoo huyu.
Au sio?
Yeah.
Haja left.
Haja left.
Eh bwana, so kupitia nyie vipaji vyenu vya uchekeshaji, maisha yamebadilika kwa nafasi gani, au uchekeshaji umewabadilishia maisha kwa nafasi yoyote vile?
Kwanza kabisa uchekeshaji kwanza umetupa umaarufu. Alafu ule umaarufu ukatuletea kazi. Hata hapa tunapofanya kazi sasa hivi ni kutokana na sanaa. Sisi tunapata kazi nyingi sana, tunapata kazi Uganda, Rwanda, Nairobi kwa ajili ya hii sanaa. Mtu anakutumia gari na pesa, yaani gari inakuja na pesa, afu wewe na tajiri yako mjuani. Unafanya kazi yake mpaka inaisha na gari unarudisha na hujawahi kuonana. Hivyo.
Eh bwana, so content zenu nyie, maudhui yenu makubwa yapo kwa ajili ya Wachaga, si ndio? Na kwa Wachaga kwa ujumla sasa hivi, lakini naona mmetoka nje ya Wachaga, mnakuwa mnatania hadi makabila mengine. Hakuna siku ambao umefanya content mtu akamind kama labda Mkibosho, Marangu akamind?
Hapana. Kwanza cha kushukuru Mungu, wengi wamekuwa mkifurahia sana. Kwa sababu kuna time hata sisi huwa tunabadilisha maudhui, lakini unapobadilisha maudhui wengi wamekuwa wakikasirika kwamba bana sisi mmetupooza bana, tutaka mendelee kuchangamsha bana. Kuna mwingine anaweza kaja kwamba bana sisi ni Wabena mtutaji kabisa bana. Huku mara kuna moja mbili tatu. Mwingine anakuambia bana sisi Wakuria mmetusahau kabisa bana. Mwingine anaweza kwambia bana sisi wa Makonde mbona kama mmetusahau hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanapenda kwa sababu na huwa tunapofanya sisi comedy mara nyingi huwa tunaingia in deep, tunachunguza kwanza kabila hili la nini, hili na hili. Kwa hiyo unapokuja kuongea kitu mtu akikisikia jinsi ulivyokiongea na vitu vilivyopo kule na kugundua kwamba ni ukweli. Yes. Kwa hiyo sometimes kuna wakati unaweza kutengeneza ukani kati ya kabila hili na kabila hili. Kwa mfano kuna mtu ukimwambia sasa hivi umwambia Msambaa mtani wake ni nani, hawezi kujua kama Msambaa mtani wake ni Msukuma. Umeelewa?
Msambaa mtani wake Msukuma.
Mtani wake ni Msukuma. Kwa mfano kama Masai mtani wake ni Mrangi.
Mrangi.
Ah, Masai mtani wake ni Mrangi.
Yeah.
Ni Mrangi. Hiyo kesi mahakamani akiulizwa kabila gani au kabila gani? Bwana mimi Masai ni Mrangi, kamalizeni wenyewe. Unajua ni watani hao.
Yeah, najua ni watani, yes.
Yes.
Sasa mimi nataka kujua hapa sasa hivi Tanzania content creator imekuwa ni kitu kikubwa sana, kinakuwa kwa kasi sana. Nyie kama content creator mitandaoni kupitia uchekeshaji, vipi mnalipwa, mnapata hela kupitia hizo content mnazotengeneza kupitia social media au inakuwaje?
Pesa tunapata tena nyingi sana. Pesa tunapata nyingi mno.
Na mpaka sasa hivi kiasi gani kikubwa ambacho ulishapokea kupitia sanaa yako uchekeshaji?
Yes. Ah, aseni hela mingi. Juzi hata ile mkataba ulikuwa una shilingi ngapi? Ule wa juzi.
Asa ni pesa mingi, pamoja na kwamba si vitu vyetu huwa hatupendi kuwa vile public.
Yes. Ni pesa mingi.
Yeah, inakuwa ni siri. Yani unajua sio kila kitu ambacho unaweza kukiweka kwenye mitandao, vitu vingine unavificha tu. Kwa sababu hata ukisema hakimsaidii mtu yoyote.
Ni vya kwako mwenyewe.
Yes.
Sasa hapa Tanzania kuna wachekeshaji let's say kuna Mama Mawigi, kuna Leonardo, kuna Clayton Msosa, kuna wakina Ndaro, kuna Said Said yule. Hebu niambie wachekeshaji wote wa Tanzania, wachekeshaji gani nyewe mnaona hawa wachekeshaji ase ni noma sana, wakali sana? Kwenye list yenu nipe top 5. Naanza na wewe.
Nikikupa listi yangu kwanza tunaanza na kuna Mzee Shayo. Yes.
Meku Mzee Shayo kabisa, Mange wa Kichaga.
Yeah. Alafu kuna Kipotoshi.
Potoshi.
Yes. Najaribu kukuambia hivi kwa maana kwamba tunachukua mtu ambaye ni full, kwa maana full package, kwamba sio kwenye mitandao tu, hata kwenye stage tunapozungumzia kwenye stand up comedy. Yes. Kwa mfano kama Kipotoshi ni mtu mmoja mbadi sana. Ukimzungumzia Mzee Shayo naye ni mtu mmoja hatari sana. Tuna mdogo wetu Clinton Msosa. Yes. Alafu kuna wakina Mr. Mwanya anafanya vizuri. Kuna yule dogo anamuita Uncle Zala yule. Yes, yuko vizuri. Yes.
Kwako wewe kaka?
Wako wengi.
Nitajie top 5 yako ya wachekeshaji bora.
Kuna ma legend kina Kingwendu, namkubali Kingwendu kwanza ndo role model wangu.
Kingwendu.
Namkubali vibaya. Alafu kuna huyu Bambo. Bambo pia ni yani wana kitu ambacho kipo. Kuna kina Mtanga wana vitu ambavyo vipo. Ndaro sasa. Tafikiri ndo mjukuu wao. Ndaro ni mshenzi.
Ndaro. Mwalimu yule.
Mwalimu yule. Alafu kuna huyu nani huyu anamuita huyu?
Alafu nani na Steve Mweusi.
Huyu Leonardo. Yes.
Yes.
Mweusi. Alafu kuna Leonardo. Amenenepa juzi juzi, alikuwa amekauka kweli kweli.
Leonardo alikuwa?
Alikuwa amekauka.
Sana.
Kuna kukonda na kukauka. Leonardo alikuwa amekauka sana. Unaona sasa sanaa inavyolipa. Sasa hivi kidogo vimashavu nini? Hata kivua shati hivi unaona mtu anapita pale.
Kwanza maana alikuwa akivua shati Leonardo ina.
Sasa ni hukuni umeanikwa. Hukuni.
Leonardo anakusikia ujue.
Ni mwanangu sana, ana kwere.
Lakini pia ukizungumzia pia ma legend ambao tumekuwa tukiwaangalia sana wakongwe. Asema bwana mi Joti na Mpoki.
Joti na Mpoki.
Na marehemu Mzee Majuto.
Na marehemu Mzee Majuto.
Yes.
Sasa hebu nataka kujua kutoka kwenu wote ni mnashabikia mpira?
Yeah.
Wote timu gani?
Mimi ni Dar es Salaam Young Africans.
Mwananchi. Wewe baba.
Ni Simba Sports Club.
Simba hapa si vita hapa. We Simba.
Yes.
Nguvu moja.
Nguvu ni moja.
Wewe mwananchi.
Yaani tukilala tunalala wote, tukiamka tunaamka wote.
Simba?
Simba tu left group, hatuwezi left. Yaani tukipigwa tunapigwa kweli kweli na tunatulia, tunajipanga tena.
Sasa wewe kama Simba, hebu niambie kikosi chako nikikupa sasa hivi kama uniwekee first 11 yako sasa hivi ya Simba Sports Club.
Sasa huko ndipo ninapoanguka jamani. Mimi napenda tu mpira Kiswahili jamani. Kaka unaguna nini? Mtu tafadhali usinivue conference corner bwana. Usinivue conference corner.
Meku hapo kwenye kupangia listi. Tuache tu kama ilivyo.
Twende kwako wewe.
Tuache kama ilivyo.
Wewe si Yanga.
Kwa sababu mimi ni Yanga, I'm Young Africans.
First 11. Kama wewe kocha sasa hivi wa Yanga.
Naweza kukupangia.
Nitajie.
Nakupangia mimi ni hatari sana.
Asa.
Kaka serious. Kaka kweli.
Mimi ni hatari sana.
Kaka kweli. You can't believe this.
Nini? Mimi nakupangia.
Believe this.
Nakupangia Diarra pale, nakupangia Bakari Mwamnyeto, nakupangia nani huyu?
Anisha kazini.
Nisha kazini wapi?
Njiani hapa. Hajui.
Sasa nyie mpira mnafuatilia kwa mjui wachezaji.
Ni mapenzi na timu.
Kuna kipindi mlifanyaga zile content zenu za sijui ni Simba ilienda kweli si ya za michezo mlifanya hivi.
Ya huwa tunafanya kwa sababu of course mimi ni mwananchi kweli, ni mwananchi haswa wa kuiga. Yes, napenda timu sana. Kuna kipindi nilikuja Arusha hapa lakini kwa bahati mbaya nilikuwa mbali. Lakini nilitamani kuja nao sana. Yes.
Mimi na mpaka kadi ya wanachama kabisa.
Ah, kumbe unalipia kabisa.
Sasa iko wazi.
Ah, huyu baba wewe vipi? Wewe Simba wewe una kadi ya wanachama?
Kadi sina.
Kadi una.
Yaani kikubwa tu naipenda Simba basi.
Kikubwa unaipenda Simba basi.
Over.
Over. So nataka kujua sasa kutoka kwenu nyie hapa. Wewe umesema una familia, umeoa toka 2012.
Tarehe 18 mwezi wa pili.
Tarehe 18 mwezi wa pili.
Yeah.
Wewe umeoa ndugu yangu?
Na miaka 11 sasa
ya kwenye ndoa. Sasa hebu tuongee sasa, kama una miaka 10 ya kwenye ndoa, huyu
Huyu ana miaka 13, huyu ana miaka 14.
Kumbe amepishana mwaka mmoja tu.
Mmoja tu. Mimi mwaka 2012 kwa mwaka 2013.
Hebu niambie sasa, nyie mnaachaga bei hela zile za matumizi pale. Hela za matumizi nyumbani kama za kujikimu, si unajua?
Sure.
Wadada siku hizi wamekuwa wakilalamika kwamba wanaume hawana hela, si ndio? Wanataka wanaume ambao wamejipata. Hebu niambie wewe, mke wako ulimuoa kipindi umejipata au ulianza naye maisha?
Yeye mke wangu alitoka kwao, alikuwa anaishi kwao. Na mimi nilitoka kwetu. Nilikuwa naishi kwetu. Kwa hiyo tulianza mmoja na mke wangu.
Ah, sio kwamba ulikuwa kwamba
Hapana, nilikuwa sina hata shati la pili.
Ah?
Yaani kwamba katika wanawake wavumilivu yule mwanamke ni Msamaria mwema. Alinistiri sana.
Akuvumilia kumbe.
Ndio sasa hivi, ndio maana sasa hivi nataka yule mwanamke yani aishi kama malkia.
Kama malkia.
Kwa sababu the way nilikotoka mpaka hapa nilipofika, hii safari ndo anaijua. Unajua wadada mjini sasa hivi anaweza kana kuona hivi na nini, umelipuka, una drive gari kali, lakini hajui umelipata wapi, yani kwa sababu anakuona nalo tu. Lakini yule kabla sijamiliki baiskeli natembea kwa mguu, yule mwanamke yupo. Nikaja nikamiliki baiskeli yangu ya kwanza. Nakumbuka nilinunua shilingi 90,000.
Baiskeli yako ya kwanza.
Eh, yule mwanamke mpaka alikuwa anaioshaga ile baiskeli.
Au sio?
Eh, anaiosha ile baiskeli. Baadaye nikaja nikanunua bajaji. Tunaenda wote. Baadaye sasa hivi nina chuma zangu na miliki. Sasa kwa nini je nimwache mtoto wa watu? Unataka Mungu anifanyie nini jamani?
Au sio?
Yes.
Hebu tuingie kwako. Wewe ulioa kwa mali ya shilingi ngapi?
Mimi
Wadada siku hizi wanakuambia bila milioni 20, milioni ngapi hawaolewi.
Mwanamke akikupenda kweli utamuoa hata kwa mahari 5,000.
Mwanamke?
Mwanamke akikupenda kweli utamuoa hata kwa mahari 5,000.
Hebu tuambie hapo vizuri tukusikilize.
Yeah, yani
waambie watu wale wako. Waambie
mwanamke akikupenda kweli kuna mawili, aidha umuoe bure au umuoe kwa mahari 5,000. Hiyo iko wazi kwa sababu amekupenda kutoka moyoni. Lakini kama hajakupenda kweli, ndo hao wanaoibuka mtandaoni nakwambia,
mimi nataka mwanaume akitaka kunioa kama na mahari yangu milioni 20.
Alafu sasa anasema milioni 20, unakuta ana uso mpana sana.
Shida sio uso mpana kaka. Ameshatumika sana. Alafu mimi nikanua kitu hivi, hapana. Hapana.
Mtu ameshatumika sana, yani unakuta mtu basi Mungu amempa komwe, basi awe hata na komwe la maana. Komwe analo na chunusi juu.
Aha.
Hajawahi kusuka mtindo wote akapendeza, lakini anapokomaa kutafuta mwanaume amuoe kwa milioni 20.
Komwe, emrudia kwenye komwe.
Yaani komwe analo lakini la chunusi.
Yaani ni komwe lenye puchi. Komwe lenye puchi.
Hakuna mafuta ambayo yamewahi kumkubali.
Yaani Utafikiria dada ameanguka.
Kila siku nikuuliza mashoga zake.
Shoga mpaka mafuta gani ukapendeza eti? Mimi amenikataa.
Kwa hiyo unaona wadada kudai mahari kubwa ni sio sahihi.
Ah, haitakiwi. Unatoka mahari kubwa na sisi tunaangalia. Ah, unataka mahari kubwa sawa. Ushaikuwa na mwanaume? Mtu anataka mahari kubwa lakini ana mahusiano, yani akikupa historia ya mahusiano, ashatembea na wanaume karibia 10.
10? Behewa la treni ya SGR linajaa.
Linajaa. Alafu anataka mahari milioni 20.
Sasa For what purpose?
How comes? We can't.
Wanakuambia kwamba sasa hivi wao ni brand mpya, sasa watoto 2000 hawa.
Tena bora hata mashangazi. Watoto 2000 ndo kabisa.
Ni brand mpya lakini kwa kitu fulani tunakiita UTI ikikolea na kuwa PID. Hapana.
Ah, kwa hiyo hutaki shobo kabisa na watoto.
Watoto 2000. Ah, wapo ambao wamejitunza. Wapo ambao ni wamejitunza, wanaelewa, wana hofu ya Mungu, lakini kuna wale nani macho mapepe.
Hakika.
Kwa hiyo sasa kwa mwanaume ambaye anataka kuoa kitu cha kumshauri kama
Mwanaume ambaye anataka kuoa na mshauri asikurupuke. Kwa sababu ndoa sio gari. Useme ununue gari limeharibika ukatafuta boyo ukamshikisha. Waswahili wanasema bora ukosee kujenga utavunja utabomoa, lakini ukikosea kuoa mzee, hiyo imekula upande wako.
Sasa hivi tunafukuza meku.
Na wanawake sasa hivi wanapiga.
Wanapiga washi.
Wanapiga.
Kwa hiyo jipange.
Ushawahi kupigwa na mwanamke wako?
Kwa kweli hajawahi. Mtoto nilompata na hisi nimeshushwa na Mungu.
Au sio? Sasa mimi nataka kuelewa kutoka kwenu. Nyie mwa mnagombana, sababu mwa mnagombana na mkigombana mnasuluhisha vipi? Mjumbe wenu ni nani? Balozi.
Kwanza sisi tunagombana kwa sababu ya nini?
Hamgombanaje kabisa.
Hatujawahi kugombana. Tuna miaka, mimi na mwanangu tumejuana 2011 mpaka leo ni miaka mingapi?
Mpaka leo. Mpaka leo miaka 15.
Miaka 15.
Yes.
Sisi yani sisi sasa sisi tunaweza kupata dili sasa hivi labda ya milioni 5, 6 au 7. Huyu anaenda kupata nia dili. Anasema anapiga tu simu, bana mwanangu sasa nimepata dili ni kiasi fulani, ambayo nitumie langu kwenye simu.
Yaani uaminifu huo.
Na yani uaminifu hivyo, hakuna kuzungukana, hakuna nini hivyo. Tukipata hasara tunapata hasara wote.
Sema huo uaminifu mkubwa sana. Siku hizi vijana sasa hivi uaminifu kwenye hela milioni hiyo ni wachache sana.
Ni wachache sana. Unaona watu wanagombana, wanasapotana.
Yaani ndio maana makundi mengi yanaanzishwaga alafu yanaishia katikati. Yanakufa. Kikubwa ni uaminifu tu. Anatokea mmoja wapo anaingia tamaa, anaanza kumzunguka mwenzake au kuzunguka wenzake. Ndio maana shangaa kundi la kuja vizuri baadaye la kuja na
Kwa makundi mengi ya wasanii yanaharibika kwa sababu ya pesa, mchuzi na wanawake.
pesa na wanawake. Pesa na wanawake sure.
Wanawake jamani wanavunja sana madili mengi, au sio?
Yes. Kiongozi wa kundi anaenda anapita na pisi ya mwenzake.
Kiongozi
Wa kundi anapita na pisi ya mshikaji. Kwa hiyo mshikaji akimind kundi la vunjika.
Nakubali sana. Sasa nataka kujua Wachaga wamegawanyika, kuna Wamarangu, Wamachame, Wakibosho, Warombo, Old Moshi
Old Moshi,
Kuna Wakirua,
na Wakirua si kama Marangu Marangu.
kuna Marumu, kuna Wanarumu.
Mundu, wako wengi.
Sasa nataka wewe hapo, wewe unitajie tabia za wa Old Moshi, wa Machame na wa Kishumundu.
Kwa niseme kwa hasara nilionayo mimi, kwanza hata kinyumbani sikijui. Mimi nimezaliwa Chuga, nimekulia Chuga, mpaka sasa hivi naishi Chuga. Kwa hiyo kule undani undani mimi siujui vizuri kabisa. Kwa hiyo hata kinyumbani kwetu mimi sikijui.
Mtu ukikutana na Marangu unajuaje huyu ni Marangu?
Kwanza kabisa simjui, labda jitambulishe mwenyewe. Lakini the way Mkibosho anakuwa na sound, najua huyu ni Mkibosho.
Mkibosho unamjua kwa sababu gani?
Kwa sababu ile sound yake anavyokuwa anaongea ile lafudhi naijua, kwa sababu si wajomba zangu wanakuwa kuja nyumbani na nini tunapiga story.
Old Moshi waje.
Siwajui.
Oh. Hivi ukikutana na Marangu unamjua?
Mimi Machame akiongea namjua, Mkibosho namjua, Mrombo akiongea najua, Marangu akiongea najua, Muhuru akiongea najua, Moldimoshi, Moldimoshi nishamtaja eh?
Of course.
Kwa sababu kuna naongea Kizungu kidogo, pronunciation, kupronounce, ile pronounce inakuwa ni tofauti. Yaani Mrombo na Marangu akiongea kuna vitu wanapishana. Machame akiongea na Meru kuna vitu wanatofautiana kidogo sana. Kama hujui Kimachame alafu ukakutana na Meru, Meru akwambia ni Machame, unaweza kukubali. Kwa sababu Meru na Machame lugha zinaendana.
Zinaendana. Tabia za Marangu hivi zikoje?
Maringo.
Marangu wana maringo sana.
Tena wanawake wanaringa vibaya mno.
Wanajikuta ina
Mwanamke wa Kimarangu? Awe, wacha mchezo bwana. Mwanamke wa Kimarangu anaringa mzee.
Alafu wajionaga
Na kitu ninachopenda wana msimamo. Yes, sio watu kushobokea sana watu wenye hela. Yes.
Yaani Wamarangu wanajikuta ma princess.
Wanaringa, yani Wamarangu wanaringa. Si wako hapo mjini Dar es Salaam, tunawajua, sio mpaka nikutajie. Wapo.
Mfano wa Marangu unayemjua mtu maarufu. Mtu maarufu yote unayemjua ambaye ni Marangu.
Wapo. Wapo kina
Rosary si Marangu la?
Rosary. Unamwonaje Rosary?
Unamuonaje kwanza yule?
Unamwonaje Rosary? Anashobokea mapenzi?
Hataki mazoea.
Rosary ashobokea mapenzi.
Kwa sababu wa Marangu.
Ndio serikali ilivyo.
Irene Uwoya.
Wewe unamwonaje?
Irene Uwoya ni Marangu eh? Ashobokei mapenzi naye.
Bana.
Au sio? Nyie pia ni wasanii ndugu zangu, wakati tunamalizia interview. Nani kati yenu hapa ni ndo msanii anaandika sana nyimbo?
Ase wote tunaandika isipokuwa sisi. Huyu mwanangu mnamwezeshaga kuimba lakini anachana.
Wewe unachana?
Mbaya.
Kweli tukupe uchane sasa hivi hapa, nikuachie mic waje uchane mstari.
Sasa tu anajua sana.
Unajua kwa
Kwa hiyo niko obvious lakini nachana mbaya.
nikuachie mic uchane.
Mimi naimba sichani.
Unaimba. Unaweza ukaimba wimbo gani?
Rangi ya chungwa.
Rangi ya chungwa. Hebu imba rangi ya chungwa.
Rangi ya chungwa. Au niimbe nani la unafasi.
Popote.
Napenda nipate la unafasi. Nipate kusema nawe kidogo, ah mama, moyo ninaumia. Hakika kuja kwako ewe wangu mpenzi, ni kama mganga utaenitibu katika maradhi yanayonisibu. Hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi, uje ima, moyo ninaumia.
Ah, Kumbe mtu wa Kongo wewe.
Amini ni PDG Ndama, wanaita Papa Mukulu.
Papa Mukulu.
Mtu ya vibere, mtu ya Papa Kitunguu.
Mtu ya vibere. Papa Kitunguu.
Papa Nyundo.
Papa Nyundo.
Ndo vile.
Ndo vile.
Yeah.
Mtu wa faranga.
Mtu wa faranga.
Wa faranga.
Mimi naitwa Mjuja Alemo, Msisi Media TV. Shout out kwa kila mmoja ambaye anatufuatilia kupitia social media zote, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Don't forget to subscribe, ku like, ku share na ku comment. Nilikuwa na Zuli Comedy hapa. Wanangu wenyewe represent North Zone, au sio? Much love sana.
Sasa hapo nilipoimba hapo kuna muuni ataniambia nimelikimbia jembe. Sasa jembe utalima wewe mzee.
Jembe?
Jembe atalima yeye.
Au sio? Nakubali sana. Ai.